Hilo shamba la walilogawana wanalosema linakuwa na ukubwa gani huo msitu? Eka 250. Na wameanza kuchukua lini?
Mwaka jana ndio wamalizia.
Mwaka jana ndio wamegawana. Kwa hiyo habari ya 2003 sio kweli. Devota njoo bwana.
Hiyo halmashauri hii.
Sasa jamani mnamuona huyu mwanamama eh? Huyu ndio mkuu wa ardhi wa Babati wilaya. Zile kata zote 25 ukisikia ardhi yuko chini ya mama. Devota wewe. Sasa Devota, hapa pana uhuni. Hapa pana uhuni na hawa jamaa kumbe wananifanyia mimi uhuni. Unajua hii habari hapa watu wameongea sana. Na mimi kila siku naambiwa kila kitu kilifuata utaratibu. Lakini kumbe sio kweli. Kumbe sio. Sasa mama, ratiba yako inasemaje? Najua wewe una kazi nyingi. Mimi nataka tukubaliane mambo mawili. Nataka uje hapa we mwenyewe. Kama gari huna mama, mimi nakupa gari. Fuatilia procedure za kikanuni kwenye idara yenu za kugawa eneo, kwa sababu wananchi wananiambia, ambao naamini sio waongo, wanasema mgao wa mwisho wa wakubwa kupendeleana wameufanya mwaka jana. Siamini kama wanadanganya. Umeelewa eh? Yaani inawezekana kwamba imepigwa pigwa toka mwaka 2003, si ajabu ilipigwa kidogo wananchi wakaona wakae kimya. Lakini hii ya mwaka jana kweli ilienda viral mno. Peleleza. Kama ni kweli shamba tunarudisha kijijini. Tunaelewana eh? Tena mimi naomba mama fanya mapema katika kipindi cha siku 14 biashara tumalize, mimi nirudi niondoe hii kitu. Kwa sababu nimegundua kumbe na mimi nimefanyiwa mchezo. Mimi mwenyewe nimekuwa naambiwa procedure zimefuatwa, kumbe sio.
Tumesema mkuu wa wilaya ametupuuza.
Ah, mimi siwezi kupuuza. Mimi si nilikuwa naambiwa procedure zimefuatwa.
Hata mwenyekiti wa chama
Muhtasari uko wapi? Mwenyekiti uko wapi muhtasari? Muhtasari uko wapi? Na naomba nikirudi siku hiyo kila mtu awepo. Maana kuna issue ya quorum kwenye maamuzi ya mkutano mkuu. Jitahidini muitane wote muwepo, tuchukue attendance, tuchukue maamuzi hapo. Hatuwezi kukubali kufanyiwa uhuni, watu wachukue ardhi kwa sababu wana vyeo wagawane, alafu kumbe mimi wananidanganya kila siku. Kwa hiyo kama ni kweli hii ngoma tunachukua, tunairudisha, tunaanza upya. Tunaiweka hapa, watatuthaminishia. Kama mnataka kuiuza muiuze, watu wapande bei, walipe hela zifanye mambo mengine. Kama hakuna wa kununua, tunapanda miti na kwa eneo la hifadhi, sio sawa eh? Kwa hiyo muwe na amani. Naomba tumwache mtaalamu siku 14 afanye kazi yake, ili tukichukua maamuzi tuchukue maamuzi kwa mujibu wa taarifa tutakayokuwa tumepewa. Tusichukue maamuzi kwa jazba au kwa habari. Tumwache mtaalamu afanye kazi na kazi itakuwa ya uwazi. Mwenye taarifa mtamsindikiza mtaalamu, muonyeshe kama kuna uongo, kama kuna nini. Alafu taarifa ikija tutaisikia hapa hapa kwenye mkutano, tutasikia watu wote. Sawa jamani? Na nyinyi mtakuwepo. Bwana Salim una pendekezo?
Mabango
Haya, niambie.